Katika sifa wanazitaja ahlul ilmi wote, dai lazima ajipambe na sifa ya ilmu. Kwa ujumla, sina wakati wa kusoma maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen, amelieleza sana hili katika kitabu chake As-Sahwatul Islamia, ameeleza. Na yule ndugu yangu Bwana Nyamgunda anasema tumesoma pamoja usulu da'wa, akawa anazungumza kipengele tofauti kati ya alim na daia. Abaisha maneno, ni watu wa talbisi kama vile bwana Khatib Imran, tofauti ya iftiraq na ikhtilaf, yani ahlul kalam ndio walivyo. Sasa katika sifa ukisoma katika kitabu As-Sahwa Al-Islamia, Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi amezitaja na kipengele kuanzia ukurasa 93, sifatu da'i ila Allah wa ma yahtaju da'iyatu fi da'watihi, sifa za da'i. Katika hizo Sheikh Al-Uthaymeen akasema an yakuna ad-da'i aliman bi shari'ati Allah, lazima da'i awe ni alim kujua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kama da'i. Kwa hiyo hichi kitabu kina maelezo mengi, atakayetaka katika wao wasome, lakini wao wanafanyia watu talbis, balighu anni walau aya, ni kiwango gani cha elimu? Ili swali ya kuulizwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hajapata kuulizwa wanaochuoni swali hili kadima, isipokuwa baada ya hizi talbisat. Maarufu kwamba mtu anayejipamba na kazi ya da'wa atakiwa awe na ilmu kile anachokilingania, na kwa ujumla wa kulia za dini atakiwa ajue, kwa sababu yeye yad'u ila Allah, atakiwa amjue Allah subhanahu wa ta'ala, ajue kwamba watu wanapolingania kwa Allah vitu gani ni vipaumbele.